Nani ulimhoji ukasema, ama hata tuseme mwenyekiti bwana akasema, Liz, hii umeua?
Mahojiano ambayo nilifurahi zaidi, si kwamba ya wale wengine sijafurahia, manake wote ni viongozi, ni naye kinara wa ODM na Azimio Raila Odinga.
Yeah. Naam.
Manake kwa wakati huo nilikuwa nadhani yupo mbali sana na mimi, manake tulikuwa tunapatana katika zile press briefing akielezea wanahabari, nikawa nikijiuliza na ukizungumza na huyu mtu moja kwa moja ambaye ni kiongozi mkuu katika taifa hili la Kenya na pia bara la Afrika, itakuwa namna gani?
Ehe. Mhm. Eh. Ehe.
Kwenda kuketi chini naye, ni mtu ambaye ni mtulivu, anakuona kama mjukuu, yupo tayari kufanya kile ambacho unamwambia.
Mm. Ehe.
Asubuhi tu kwa vote vile anakuja anashuka kwa level yako.
Ah.
Ilinifurahisha zaidi.
Mliyafanya wapi? Nyumbani?
Kang'o kule Siaya.
Ulisafiri ukaenda Siaya ukala rechi.
Ehe.
E, niliona ukiwa nyumbani kwake picha nini.
Ehe. Unatembea naye, unamwambia mcheze mpira, anakubali.
E.
Ni jambo ambalo unafurahia, mnakula chakula pamoja na anakukaribisha, anakuhadithia mahali ambapo taifa hili limetoka, bali tu na maswala ya uongozi, anakuelezea historia ya taifa hili.
Mm. Maana leo hii miaka 30 wanaadhimisha tangu babake mzazi ameaga dunia. Wakati unamhoji iliwahi kukupitikia akilini kwamba huyu naizungumza naye hamna hamna angekuwa rais wa nchi?
Kweli kabisa, niliwahi niliwahi fikiria zaidi, nikasema endapo angekuwa rais ingekuwa bora zaidi, lakini kwa sasa nafurahi pia ni kiongozi mwenye umahiri na anayetambulika Afrika nzima na pia dunia nzima.
Eh, eh. Mbona unasema kwamba ingekuwa bora zaidi kama angekuwa rais?
Ingekuwa bora zaidi manake ningekuwa na nafasi kuu ya kuwa nikizungumza na rais wa taifa hili. Si kwamba sijapatana naye rais wa taifa hili katika pilka pilka za masuala ya siasa nimewahi kuwa naye karibu tukazungumza, lakini kwa yule ilikuwa bora zaidi manake ana uzoefu zaidi katika masuala ya siasa.
Eh. Mm. Kuna mwanahabari aliniambia kwamba alitaka kumhoji Kalonzo Musyoka.
Mm-hmm.
Ilimchukua zaidi ya miezi 6. Alipata tabu sana. Lakini baadaye alipokwenda kumhoji ile siku amekwenda kumhoji alikupata huko, ulikuwa umekwenda kufanya mahojiano na Kalonzo akamwambia nitaanza na TV47 Liz Mtuku. Ni Shisha Wasilwa yule tulikuwa tunapiga naye gumzo nafikiri akiwa na China Radio. Kufanya makala kama haya labda mtu atafikiri ni jambo jepesi, akikuona unamhoji mtu kama mwezi Juni. Kuna wengine unaweza ukaanza baada ya wiki mbili tatu ukafanikiwa kumhoji. Kuna wengine na kuchukua muda mrefu sana, kuna kusumbuana, kuna uvumilivu, mradi usikate tamaa, sio?
Zaidi. Ukweli kabisa. Wajua, wakati ambapo unazungumza na hawa viongozi kuwatafuta, utapata kuna wale ambao ni wasaidizi wao, huenda wakakupenda wakakupa ile nafasi, wakakufungia ama wakakuruhusu.
Mm-hmm. Mm.
Inategemea jinsi ambavyo unaweza kujieleza.
Mm.
Kuna wengine utaambiwa schedules zao ni kubwa zaidi. Kuna wengine wataangalia vituo ambavyo unatoka na je, umahiri wako katika masuala ya wanahabari ni umekuwa katika stafu ya wanahabari kwa miaka ngapi?
Mm. Mm.
Ni baadhi ya masuala ambayo watakuwa wakiangalia kabla hawajakupa nafasi. Na mimi huwa nawaambia wanahabari wote ambao ni wachanga na wanatamani kuwa na nafasi za kuwa wakizungumza na hawa viongozi, utachukua muda na utakuwa mvumilivu, utakwenda utanyimwa hiyo nafasi, lakini haimaanishi kwamba hautaendelea kutafuta. Leo utaniambia la, nitakaa siku kama miezi 2 nitarejea bado, nibishe tena hadi wakati ule utasema.
Mm. Mm-hmm.
Nakumbuka kama ulivyoniambia nilivyokueleza, kuipata nafasi ya Raila Odinga ambaye ni kinara wa Azimio na ODM kuzungumza naye.
Mm.
Nakumbuka kwa wakati wa kwanza mmoja wa wasaidizi wake alisema hiyo stesheni sijui na huyo ni nani.
Ehe.
Akasema okay, sawa. Nikamtafuta huyu aliyesema hivyo, ndio sasa nikamwambia uliyesema ni nani, ndo huyu.
Mm. Mm.
And we became friends.
Mm.
Tukakuwa marafiki, ndo kutoka hapo ni yeye alinifungulia huo mlango.
Mm.
Sometimes patience is everything.